Rafiki yangu mpendwa, wacha nikushirikishe na wewe jambo hili. Yamkini na wewe litakusaidia kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Yamkini litakutafakarisha namna vipi unavyoweza kuishi na kuona mengine yanayojiri. Wacha nikupe hadithi hii ambayo na mimi nilihadisiwa na bibi yangu nyakati za nyuma. Bibi yangu aliniambia hivi: palikuwa na baba mmoja alikuwa na mifugo mingi sana, lakini aliishi karibu na baba asiyekuwa na mifugo. Basi baba asiyekuwa na mifugo alimuona chatu nyakati za usiku kila siku akipita barazani kwake na kuelekea nyumbani kwa baba mwenye mifugo. Kisha huingia kwenye zizi lake na kulalua mifugo, huila na anaposhiba huiua mengine na kuacha. Kisha hupita njia ile ile barazani kwa baba asiye na mifugo na kurudi porini. Baba mwenye mifugo akamuuliza baba asiye na mifugo, hivi humuona nyoka aina ya chatu nyakati za usiku akipita hapa kwako kuelekea polini au kuingia kwenye mazizi yangu? Yule baba akasema, sijawahi kumwona mnyama wa aina yoyote akipita kwenye eneo hili. Lakini moyoni mwake alikuwa akifurahia, yani ni afadhali na yeye aishiwe ili wote tuwe sawa. Bibi yangu akaniambia neno hili: siku mifugo ya jirani ikiisha, kwa kuwa yule baba hakuwa na mifugo, siku chatu akija akikuta mifugo imeisha, kwako wewe atakula mtoto. Kilio chako wewe kitakuwa kikubwa kuliko kile cha baba mwenye mifugo. Maana baba mwenye mifugo atapoteza mifugo yake yote, lakini wewe utapoteza uzao wa tumbo lako. Usifurahi kuona jirani yako akipatwa na